Naam, karibu tena katika dimba hili la Duniani Leo, tukiangalia yale ambayo yanaendelea kule Qatar kwenye kombe la dunia kama alivyokueleza Mary Mgawe. Na moja kwa moja tunaanza kuangalia wawakilishi wengine wa Afrika. Cameroon wamekwenda mrama kwa kukubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Uswisi, bao likifungwa na mtoto aliyezaliwa jijini Yaounde, Cameroon, lakini kwa sasa ni raia wa Uswisi, Breel Embolo, ambaye hakutaka kushangilia goli lake. Hakika alionekana kabisa kuwa ni mtu mwenye huzuni kwa kupeleka simanzi katika taifa alikozaliwa. Kutokana na kipigo hicho, sasa kilima kinaanza kuwa kikali kwelikweli kufanikisha kauli ya rais wa shirikisho la soka la Cameroon Samuel Eto'o, ambaye aliahidi kwamba kwa mashindano haya Cameroon itarejea Yaounde ikiwa bingwa wa kwanza wa dunia kutoka Afrika. Ili kusonga mbele kutoka katika kundi G, Cameroon itapaswa ishinde michezo yake iliyosalia ama kuomba matokeo ya hovyo kwa timu nyingine za kundi hilo za Brazil na Serbia pamoja na mbabe wao wa leo Uswisi. Cameroon itakipiga na Brazil ambayo ni moja ya timu zinazotabiriwa kutwaa ubingwa pamoja na Serbia. Timu hizo mbili zinakipiga baadaye hii leo katika mchezo mwingine ambao unasubiriwa kwelikweli na dunia. Pengine Serbia nayo inaweza kufanya maajabu, maanake tumeona Argentina wakiondoka kichwa chini, Ujerumani wakiondoka kichwa chini, hao wote ni mabingwa wa dunia. Brazil naye bingwa wa dunia. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kule Qatar. Wakati sasa wawakilishi wengine wa Afrika Ghana wakiendelea na mtanange wao wa Ureno ya Cristiano Ronaldo, wachambuzi wa soka wanasema mpaka sasa kombe hili la dunia limeshatoa funzo kwamba umdhaniaye ndiye kumbe siye. Pamoja na mshangao wa Saudi Arabia kuifunga Argentina katika mchezo wake wa kwanza na jana Ujerumani kufungwa na Japan, kuna kila dalili michuano hii ikawa moja ya michuano ya kihistoria kabisa. Mpaka sasa mbio za kusaka kiatu cha dhahabu zinawahusu wachezaji watano: Enner Valencia wa Ecuador, Bukayo Saka wa England, Olivier Giroud wa Ufaransa, Ferran Torres wa Uhispania na Mehdi Taremi wa Iran, ambao wote wana magoli mawili kila mmoja. Magoli 35 yameshafungwa huku kukiwa hakuna goli hata moja la kujifunga, na magoli ya penalty yakiandikishwa 6 pamoja na lile la Lionel Messi dhidi ya Saudi Arabia katika mchezo wa kihistoria kabisa. Mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane ameingia kwenye mashindano haya akiwa anatetea kiatu chake cha dhahabu kwa kufunga goli 6 Russia 2018, lakini historia haimbebi kabisa kwa sababu hakuna ambaye amewahi kujirudiwa kuwa mfungaji bora. Mfungaji bora anaweza kutoka nje ya wale waliotazamiwa kufanya hivyo kama vile Karim Benzema ambaye ameumia, Romelu Lukaku wa Ubelgiji naye ameumia, lakini Kylian Mbappe bado yupo na anaweza akabadilika katika michezo ijayo. Muda mfupi uliopita Korea Kusini imeendeleza ubishi wake katika kombe la dunia na kulazimisha suluhu dhidi ya mabingwa wa kombe la kwanza la dunia kwa mwaka wa 1953 timu ya Uruguay. Ikisheheni wachezaji vingunge wa soka wanaokipiga barani Ulaya, Uruguay imeshindwa kutumia uzoefu wake na kujipatia ushindi katika mchezo wa kundi H. Kwa matokeo hayo, Korea Kusini imejiweka katika nafasi kuwa moja ya vibonde wa kundi hilo ambalo pia lina timu za Ureno na Ghana. Kwa mchezo huo kumalizika bila ya kupatikana goli, unaingia katika orodha ya michezo mingine mitatu ambayo imekuwa na matokeo kama hayo: Denmark dhidi ya Tunisia, Mexico na Poland na Morocco na Croatia ni miongoni mwa michezo ya kombe hili la dunia ambalo imekuwa na ukame wa magoli. Michezo ya leo ikikamilika, timu zote zitakuwa zimeshatupa karata zake za kwanza katika hatua ya makundi, na kuanzia kesho ni michezo ya raundi ya pili. Mashabiki wa Afrika wanapatwa kidogo na wasiwasi kwa kukosekana na ushindi kwa karibu timu zote wakilishi wa Afrika ukiacha Ghana ambayo ipo uwanjani hivi sasa. Historia ya kombe la dunia inaonyesha timu zinazoshinda michezo yake ya kwanza ya makundi huwa na asilimia zaidi ya 80 ya kufuzu kuingia katika nafasi ya pili. Mpaka sasa Afrika imepoteza michezo miwili na suluhu miwili. Hali hii inatoa wasiwasi kwamba isije ikatokea Afrika kukosa mwakilishi katika raundi ya pili. Mengi zaidi tunaye Sunday Shomari ambaye yuko Doha hivi sasa. Sunday, Afrika inaleta pressure kweli kweli kwa kile ambacho kinatokea. Ushindi vipi? Ghana inakipiga saizi, huko wanasemaje?
Haya kaka, kazi ni kazi kama unavyosema, timu za Afrika zinapambana kweli kweli, lakini mambo ni magumu kama unavyosema Idi. Mpaka sasa timu zishapiga goli 7, nyingine zishapiga goli 6. Tumeona magoli mengi yakipigwa, lakini timu za Afrika zimekutana na ukame wa aina fulani. Mpaka sasa hivi ni Tunisia tu tumeona Morocco kupata pointi 1-1. Sasa yaliyotokea leo ya Ghana yanatia wasiwasi, lakini vile vile kuna yatokea Cameroon. Ghana samahani, bado inacheza, ya Cameroon ndio inatia wasiwasi. Sasa nimepata kuzungumza na baadhi ya washabiki ambao wako hapa kutaka kujua, jamani, kulikoni Cameroon ambayo tulikuwa tunamtegemea Toko Ekambi na mfungaji bora.
Hapo wachambuzi ama mashabiki wengine wanachokizungumza ni nini hasa kwa kuangalia viwango vyenyewe, kwa sababu kufungwa ni jambo moja, lakini kuna namna unavyocheza. Unaweza kucheza vizuri na ukafungwa. Kwa mfano tumeona jana Canada wamecheza mchezo mzuri kabisa, lakini wamepoteza mchezo.
Tuna timu nzuri, wamejipanga. Kuna vijana walio na vipaji mbele kama Inaki Williams kutoka Spain, Mohamed Kudus kutoka Ajax. Tunaye pia Thomas Partey katika safu ya kiungo akidhibiti mchezo. Kwa kweli nadhani tunaweza kushinda 2-1, lakini inabidi tuanze haraka. Tusipoanza haraka, wakitufunga kwanza, tuna matatizo.
Naam, Sunday.
Umeona Idi, mara nyingi wanasema timu zikitangulia kufunga zinafanikiwa, lakini zikipigwa kurudi sasa ni shida. Ingawa tumeona baadhi kama Saudi Arabia walirudi na kushinda, lakini ni kazi kubwa kwa bwana anavyosema. Cha msingi anasema ukiingia tu pata goli, usiogope ogope kama Kamerun unasubiri. Unasubiri nini? Piga vitu.
Sunday, hapa tuna Thanksgiving hapa Marekani, na kesho wa Marekani wanasubiri ule mtanange mzuri kabisa baina ya timu ya Uingereza. Uingereza wenyewe wameshapata karamu nzuri ya goli 6. Sasa hebu tueleze kwa hapo Thanksgiving inakwendaje na timu ya Marekani maandalizi yako vipi kuelekea mchezo wa kesho muhimu ambao nao ni vyema wakashinda, manake wana pointi moja, wakipoteza shughuli inakuwa ni pevu kwenye mchezo wa mwisho.
Kweli Idi, shughuli itakuwa pevu kweli kweli. Na kama Idi unavyoona timu ya Uingereza imesheheni masuperstar kila kona, kuanzia kina Harry Kane mpaka Busaka Wayne. Kwa hiyo kuna kazi kubwa hapa. Mimi nafikiri kesho tutaona mtanange mzuri sana Idi, kwa sababu kama unakumbuka wanasema mwaka 1950 Marekani iligongana na Uingereza na hawakumtegemea Marekani kushinda, lakini Marekani alishinda ule mtanange. Kwa hiyo sasa hii safari hii Thanksgiving inakuja, nafikiri Wamarekani watakuwa wanasherehekea kwenye kambi pale hao wao wenyewe, lakini watu wengine Mashariki ya Kati kama hapa tulipo Thanksgiving hatuifahamu wala haipo, hatuna hiyo nafasi, watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini na hakika kambi ya Marekani, na kama unakumbuka alizungumza na simu na mzee Biden akawapa moyo kwamba jamani, tunawaamini. Alafu pia ukiamini kwamba ina vijana wengi, watu wanapata mzuka hapa, mzuka wa World Cup huo.
Naona mzuka kweli kweli unaendelea Sande. Basi wewe endelea hapo kula kombe hilo la dunia hapo Qatar. Sunday Shomari huyo akizungumza nami moja kwa moja kutoka kule jijini Doha ambako michuano ya kombe la dunia inaendelea hivi sasa. Mtanange kwa kweli naamini kabisa Waafrika wanataka kuona angalau basi goli linafungwa. Ikumbukwe katika mchezo wa awali wa Afrika, Senegal ilipoteza mchezo wake walipocheza na Uholanzi. Hali kadhalika Tunisia na Morocco zenyewe zimetoshana nguvu na wapinzani wao, Morocco wakinyosha vilivyo ile timu ya Croatia ya Luka Modric. Kwa kweli tusubiri kuona nini ambacho kitajiri, lakini Brazil leo mangu.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.